Maana yake tuna kazi ya kufanya. Tuna kazi ya, ndio maana tumesema hebu tuitane, tuzungumze, tukubaliane, tunafanikiwa wapi, changamoto ziko wapi, nini tufanye ili hizo fursa za kiuchumi zinazopatikana kutokana na masuala ya manunuzi. Na tumetoka kuambiwa hapa ni asilimia ngapi ya bajeti ya serikali kwenye manunuzi? Asilimia kama ngapi? 70, wengine wanasema 80, lakini ni big chunk, sehemu kubwa ya hela za umma zinaenda kwenye kuanzia mkandarasi ile jenga jengo kama hili mpaka maji haya tunayokunywa mpaka yale atakayetupatia chai hapo na nini, wote ni manunuzi. Hela zinaenda huko. Sehemu nyingine zinaenda mishahara na vitu vingine vidogo vidogo, lakini sehemu kubwa ya fedha inaenda kwenye manunuzi na sheria. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kuhakikisha kwamba hilo linakuwepo, linaelekezwa na linatekelezwa vizuri. Asilimia 30. Sisi watendaji sasa kwenye maeneo yetu, jukumu letu ni kuhakikisha makundi haya moja yanakuwepo na yanachangamkia fursa hiyo. Mnanisoma hapo? Tuko pamoja hapo? Kama tuko pamoja basi ni jambo jema. Kumbe mafunzo haya ni ya muhimu, yanatusaidia kujitathmini, kuona maeneo tunayofanya vizuri na maeneo ambayo yana changamoto, ili yale yenye changamoto tuyafanyie kazi, hii fursa iweze kutumika. Yale ambayo tunafanya vizuri basi tuendeleze, tushindilie hapo hapo, mafanikio makubwa zaidi. Lengo lake, na mnajua kabisa lengo lake, mpango wetu wa maendeleo huu ambao tunamalizia na huu ambao unakuja 2025 tunamalizia na huu ambao unakuja 2050, yote yanazungumzia kujenga uchumi jumuishi, yaani asiachwe mtu nyuma kwa sababu yeyote ile. Kwa sababu yeye ni mwanamke aachwe nyuma? Hapana. Kwa sababu ni mzee? Hapana. Kijana ndo ameibukia, amemaliza shule, hana na nini? Kwa mafunzo haya ni muhimu. Tumesema tulikaa Arusha, ilikuwa tarehe ngapi? Tuliitishwa na wenzetu wa manunuzi hao. Tulikaa tukafanya tathmini ya mambo mbalimbali likiwemo hili. Tukakubaliana kwamba katika eneo hili hebu tuangalie, tutae wote wahusika, tujitathmini, tuone wapi tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Lengo ni makundi haya yaweze kunufaika, na tunajua lengo sio makundi haya, ni jamii nzima, ni jamii nzima. Nimetoka kuzungumzia kwamba dira yetu ya maendeleo inazungumzia kuwa na uchumi jumuishi, maendeleo jumuishi, asiachwe mtu nyuma, twende wote. Kwa hiyo wote hao tukiwawezesha, tutakuwa tunapambana na umaskini, tutakuwa tunapambana na utegemezi, tutakuwa tunapambana na nini? Na unyonge katika jamii yetu, tutakuwa tunasaidia jamii kwa ujumla wake. Kwa hiyo ombi langu nawaomba kwa maafisa maendeleo ya jamii, wahandisi jamii, kwenye halmashauri zetu zote tujitahidi angalau vikundi 20, angalau vikundi, sina uwezekano hiyo, angalau vikundi 20 na viwe na sifa na visajiliwe kwenye mfumo. Bahati nzuri ndugu yetu wa PPRA kwa wanatupa ABC, visajiliwe vikidhi itakuwa ni nini? Tutasikia hapa wanasema from horse's mouth, kutoka kwa wahusika wenyewe tutapata. Basi hilo tutakuwa tumefanikiwa sana. Tupende muda gani ile? Ni baadaye tuje tupimane. Miezi mitatu. Nimesikia mtu anasema miezi mitatu. Na mimi naona kama ni sawa miezi mitatu. Miezi sita mingi bwana. Hebu tuanze na mitatu. Tuanze na miezi mitatu. Na bahati nzuri bado mwezi huu ni mpya. Tuanze na tarehe ya leo. Au mnaonaje? Si mnawaambia wenzetu walioko huko? Kwani kazi ngumu? Wala sio ngumu sana. Kwa Hiyo hilo la kwanza. La pili, vikundi vyetu hivi kisha kuwa na sifa na tayari vipo vingine, nataka kuwaomba tuchukue hatua za makusudi kuviunganisha vikundi vyetu hivi na fursa zilizopo, fursa za manunuzi kwenye taasisi zetu za serikali, kwenye halmashauri, wizara, taasisi mbalimbali. Mtalayazi, mtafanya kazi na wenzetu wengine, maafisa biashara, wale wa vitengo vya ununuzi, lakini pia hata na maafisa masuuli kwenye maeneo mbalimbali, wakurugenzi wetu na wengine, lakini pia na fursa kwenye maeneo mengine, sekta binafsi. Na nimetoka kuwaambia leo nimepata ushuhuda kutoka kwa wakati nakuja nimekutana na mmojawapo viongozi kwenye migodi mikubwa hapa Mwanza, sio Mwanza, kanda ya Ziwa, akaniambia kwamba wenyewe wangefurahi kufanya hivyo, watafurahi kufanya hivyo, na nawahakikishia tukifanya hivyo, uchumi wa maeneo yetu, uchumi wa kaya zetu, uchumi wa nchi yetu utakuwa.
Kwa majina naitwa Safia Suleiman Mohamedi, ni afisa maendeleo ya jamii manispaa ya Ilemela. Kwa leo tumepata mafunzo ya namna gani ya kuweza kuvisaidia vikundi maalum, vijana, wazee, watu wenye ulemavu na wanawake, kwamba namna gani ambavyo wanaweza wakafaidi kuweza kupata fursa kwenye manunuzi ambavyo ni sawasawa na agizo la sheria ya kwamba vikundi hivi vinapaswa kutengewa 30% ya kuweza kuingia katika mfumo wa manunuzi.
Sisi kazi yetu kubwa kama katibu mkuu alivyotoa maelekezo, kwanza moja ni kwenda kubainisha hayo makundi na kuyasajili kwenye mfumo na kuwa na vigezo vya kuweza kuomba zabuni za umma kwenye taasisi za serikali, lakini kwenye halmashauri zetu pia na hata taasisi binafsi. Na jukumu letu kubwa la pili aliyosema ni kwamba kila halmashauri angalau miezi mitatu ijayo tuwe tumeunda vikundi visiopungua 20 kwa kila halmashauri. Jukumu ambalo nafikiri tutaenda kulitekeleza kikamilifu kwa kutumia weledi wetu mkubwa, kwa sababu tayari makundi haya yapo katika jamii yetu. Lakini jukumu la tatu amesema ni kwenda kutoa elimu, kufanya capacity building, kuyajengea uwezo wa makundi pindi tunapoyasajili na kwenye mfumo, na yanapoomba zile zabuni basi yasikose sifa za kupewa zabuni katika halmashauri zetu, lakini pia katika taasisi za umma, lakini pia katika sekta binafsi. Kwa hiyo ni jukumu letu ambalo tunaenda kulifanya, na naamini tumhakikishie katibu mkuu kwamba kwa muda ambao ameutoa kwa halmashauri zote za mkoa wa Mwanza kuunda hivyo vikundi kwa muda wa miezi mitatu, tunaenda kutekeleza jukumu hilo. Na pia nitumie fursa hii kumshukuru sana, kwanza kuishukuru Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, na kuishukuru pia Wizara ya Viwanda na Biashara chini ya taasisi yake ya PPRA kwa namna ambavyo wameona mkoa wa Mwanza uwe mkoa wa kwanza kati ya mikoa yote Tanzania bara kuja kupata na kupewa semina hii. Tunahakikishia kwamba sisi hatuangusha, tuko tayari kwenda kutekeleza maelekezo yao, na naamini kabisa mkoa wa Mwanza utakuwa ni mkoa wa kinara na wa mfano kati ya mikoa yote ya Tanzania bara kwa ajili ya utekelezaji wa sheria hii ya manunuzi ambayo inazitaka taasisi za umma kutenga 30% kwa makundi maalum kwa ajili ya kushiriki katika zabuni za umma.